Stori za nani mkali wa Trap Bongo zimeenea sana hapa nchini, na wewe pia unaweza kuwa shahidi kwa sababu tushasikia sana Country Boy akisema kwamba yeye ndo mkali wa muziki huo. Tumemsikia pia Chin Bees akijitamba sana kwamba hao wote kwake yeye ni madogo tu kwenye huu muziki wa trap, lakini hata Moni Central Zone though yeye sio mtu wa hivyo sana, ingawaje huwa akiulizwa anasema yeye ndo baba yao. Lakini ukiachana na hao, yupo mtu kama Young Lunya kutoka kwenye kundi la OMG. Huyu ni jamaa ambaye anatajwa kuwa msanii mkali miongoni mwa wasanii wakali Bongo. Young Lunya amekuwa kimya kidogo kwenye project hapa kati, lakini hivi karibuni ameshare maelezo kwamba yeye atakuja kuifunika Trap Tanzania na hakuna msanii yeyote ambaye atafikia level zake. So hii inadhihirisha kwamba siku za hivi karibuni Young Lunya atakuja kwanza na ngoma, then hiyo ngoma ni trap, alafu ni trap kali. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa wanapiga maneno mimi ni mkali, mimi ni mkali, anasema wakae pembeni. Lunya ameshare kupitia Instagram yake akaandika, siku nitakayotoa wimbo wangu ndo safari ya mziki wa Trap Bongo utaanza kuheshimika. Hakuna cha nani wala nani, wanagombea uking wa trap, maana nipo kwenye ngoma moja na king wa trap na ndo siku nitakayokabidhiwa uking wenyewe. So hayo ni maelezo ya Young Lunya kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inaonyesha anakuja na ngoma ya trap na itakuwa kali kwa mujibu wa maelezo yake. Haya maneno ambayo yanaongelewa sana mtaani ya nani mkali hajawagombanisha hawa washikaji kwa maana ya kuonekana kwamba hawaelewani kwa sababu ya kushindanishwa kwao. Of course tumeona kwa baadhi ya wasanii wengi tu wanaposhindanishwa muda mwingi wanakuwa hawapatani, yani kila mmoja anagombania ile nafasi mpaka inapelekea wengine hata kutoongea au kugombana kabisa. Imekuwa tofauti kwa hawa wakali wa Trap Bongo. So baada ya posti hiyo Young Lunya kutupa kijembe kwa wasanii wenzie ambao wanaimba muziki wa aina hiyo, Country Boy naye akaposti picha ikionekana pembeni yuko na mtu fulani mnene sana, alafu akaandika, huyu vipi Young Lunya afai au tuongeze uzito? Then akaweka hashtag ile ngoma yake ambayo amefanya na Harmonize inaitwa Watoto. Young Lunya akashuka chini akacomment akasema, kaka ongeza na mmoja wa kike kama Young Killer, akamtaja pale. So kuna utani fulani ambao umekuwa ukiendelea na nini, kama vile ambavyo unaona au unasikia namna ambavyo Young Lunya pamoja na Country Boy wamekuwa wakijibizana. Kwa taarifa hii tutegemee kazi mpya kutoka kwa Lunya, lakini nini mtazamo wako wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi mwana SNS popote pale duniani, nani mkali wa Trap Bongo kati ya hawa wasanii ambao nimewataja? Yupo Chin Bees anafanya vizuri sana kwenye trap, yuko Young Lunya, tumemsikia pia Moni Central Zone akifanya muziki wa aina hiyo hiyo, Country Boy Gaddafi tumemsikia pia anafanya muziki wa aina hiyo hiyo, pamoja na wakali wengine ambao umewasikia kwenye aina hii ya muziki. Unaweza kutuandikia kupitia channel zetu za Simulizi na Sauti, YouTube pamoja na Instagram, kote huko ni Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.